Hawamtumikii Mungu kwa akili. Mungu alitaja pale vitu vinne: kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili. Kuna vitu viwili ambavyo walokole hawapendi kuvitumia. Walokole wanapenda kutumia internal organs. Unasikia, nilikuona katika roho, moyo wangu umeumia, Mungu amenionyesha maono. Walokole wanataka kutumia outer organs. Outer organ ni hizi mbili, nguvu, akili. Hawataki. Kwa nguvu zako zote. Umeona hapa tumekunja msuli siku 70. Nguvu. Nguvu nyingine iliyopo ya uchumi. Nguvu. Halafu inakuja nini? Akili. Akili. Mpende Bwana Mungu wako. Kumpenda ndo kumtumikia. Sasa mtu akinipenda atanitumikia.
Yes.
Mpende Bwana Mungu wako. Soma pale anasemaje? Wasomee walokole. Unashia kulalamika tu. Oh, tumishi, oh, tumishi, oh, tumia uchawi, oh, tumia dawa. Kama uchawi mwepesi na wewe katafute.
Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 26, akamwambia imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Ngapi?
4.
4. 1,
Moyo wako wote, roho yako yote.
2. Hivyo ndio wapendwa wanatumia basi.
Yes.
Unasikia CEO, wapendwa wengi wanatumia hizi.
2.
Cha kwanza anatumia nini?
Moyo, roho.
Cha pili anatumia nini? Ndio maana yana mahisia sana lakini akili hayana. Ndio maana mpendwa ni rahisi kumtukana mtu aliyemsaidia. Kwa nini? Hana akili. Wapendwa wengi hawatumii akili. Ni majinga. Sio wewe ukikasirika ni wewe ndio jinga. Nazungumzia asiyotumia akili. Hawataki kutumia akili. Yesu anasema ukinipenda mimi, nipende kwa moyo, nipende kwa roho, lakini usisahau nguvu, usisahau akili.
Yes.
Tumia akili yako kunipenda. Kwa ingiza akili yako kazini hapa ili nionekane nimempenda Mungu, akili yangu inafanyaje kazi?
Yes.
Ili nionekane hapa nimempenda Mungu, nguvu zangu nafanyaje kazi?
Yes.
You're forgetting your mind, you guys. Wake up. Sit down there, plan with God.
Amen.
Kishachukua mkate na divai, plan with God.
Yes.
Ndio hiki ninachosema hivi. Signs and token hizi. Tukiwa unajua hawako kwenye ibada zetu live, hawatusikilizi tukiwa tunahubiri, but wakiona matokeo yetu wanaassume. Wanaassume itakuwa huyu kalipwa huyu. Wewe upendi kulipwa? Don't assume. Don't assume. Fix the problem of your life and of your family. Area, two areas. Problem of your life and your family, because that's where problems comes from. Mwambie yako, fix the problems of your life and your family.
Life and your family.
Utapona trauma za ujanani
Utaona trauma za ujanani
na kuwatupia watu lawama.
na kuwatupia watu lawama.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Simple. Jamaa anatumia procedure za kibiashara kabisa. Akili. Akili ya matangazo. Coca-Cola wote mnaijua. Wote mnaijua, lakini ina bonge la bango hapa katikati hapa. Bonge la bango. Lakini wote mnaijua Coca-Cola. Ukiliangalia tu le bango, hukuwa na mpango wa kunywa soda kabisa. Ukifika tu dukani, soda utakayoagiza sio Pepsi, Coca. Kwa sababu gani? Ime reflect, ime reflect, ime reflect. Wewe unaendesha gari kutokea posta mpaka airport, bango nazoziona, mkecho sio saulika, mkecho sio saulika, mkecho sio saulika. Hata kama hautaki kuuwaza, umekaa hapa. Mkecho sio saulika. Ukishuka tu stendi, mkecho sio saulika. Ukiingia huko, mkecho sio saulika. Hata ungekuwa wewe ndio yule mama, kila alichokiona mkecho, mkecho, mkecho. Twende bwana we. Na dini yangu lakini naenda. Na uzuri ukifika pale jamaa ana deliver. Mwamba ana deliver.
Yes.
Wadudu wanakamuliwa kama kawaida kwa jina la Yesu.
Yes.
Wewe unaishia kulalamika, tunakuelezea. Unajua unataja pointi nyingi, matokeo machache.
Mi huduma ya pointi nyingi sitaki. Watu wamekuja na matatizo yao, mama katoka huko, tumbo lake limevimba, wewe unaanza kumpa point. Pointi ya kwanza ya kupokea uponyaji, njia saba za kumeha. Na mwamba pale hasaji pointi wala nini, anasema hivi, kwa jina la Yesu kila pepo toka. Pepo linaanza fio fio, we. Anarudi kwa jirani yake anasema anamuona tumbo lilikuwa limevimba. Saa hizi tumbo limerudi. Anamwambia si unakumbuka lilikuwa limevimba? Saa hizi limerudi. Shauri yako. Dada anasema na mimi nipeleke. Nyinyi kanisani kwenu mnahangaika, hamjai kwa sababu mchungaji wenu hana shuhuda. Hapa sizungumzi na nyinyi, nazungumza na wale. You see, most of you, you are here because you have explained to your friend how nice our church is. If you do not talk about what helps you, somebody else. You see, niko naambia mtu mmoja hivi. Changamoto tulionayo sisi, most watu wengi wanaona ni shida kukisemea mema kitu kilichowahi kuwasaidia. Na ni iko hivyo kibongobongo. Sisi tuna chuki zisizo na sababu. Yaani mtu amekusaidia kwa wema, you don't feel good to say good things about us. That's why poverty is killing people of this country. Tunaona shida kuwatamkia mema watu waliotutendea mema. Hapa inawezekana vijana wana shuhuda walizoziona kwa macho yao, maisha yangu yamegusa maisha yao. Lakini ukiwakuta katikati ya watu wanazungumza kuhusu pitia, no. Ai, lakini unajua ni ubinadamu tu, ni ubinadamu. You don't see them saying, no, this is a man of God. I was this way and now look at why I'm the way I am. Maisha yangu yamebadilika. Huwezi kuniambia eti kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Check at me. Jana niko airport, nashuka from Emirates down, nashuka namna hii. Nimefika kwenye eneo la kuchukua mizigo yangu. Namshukuru Mungu kwa vyombo vya ulinzi na usalama wanavyoheshimu watumishi wa Mungu. Sijui wewe utaamua lini kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini kwa kweli wale watu wamenipokea vizuri, wameniheshimu. Wanasema, man of God, we were informed that you are coming. Please sir, this way. Watu wamekaa kwenye foleni, nikapita huko, nikapita. Askari wakaja wananiongoza pale. Mimi sielewi. Kumbe taarifa zangu zisharuka huku na huko na huko. Mtumishi wa Mungu yuko pale. Anapelekwa huko, anapelekwa huko. Baadaye akatokea dada mmoja. Akasema, man of God. Akawaambia wale watu, naombeni. Sasa naomba nimsalimie mtumishi wa Mungu. Ananiambia, man of God, sorry. I smell wine because I was drinking a little bit. But let me tell you something. You have changed my life. Man of God, you have changed my life. Akaanza kulia. Alafu sio mlugaluga, ni mtoto fulani hivi. Yesu amempa neema. Yuko na shoga yake. Akaanza kusema, man of God. Analia mbele za watu, anasema, mtumishi wa Mungu, you have changed. Hujui nyumba yetu ilishanikatia tamaa, rafiki ndugu zangu walishanikatia tamaa, mama yangu na rafiki ndugu zangu wengine walishamwambia mama yangu huyu hawezi kuwa chochote. Nilikuwa nimeingia mtihani wa mwisho, nilionekana nisha disco. Mimi nilikuwa nafuata maombi ya siku 21, nikawa nafanya signs and token, akaniambia ni meza ya Bwana ya asubuhi ndio ilibadilisha matokeo yangu. Nilikaa mezani nikamwambia Yesu, Yesu, mimi sina pa kwenda. Anasema hivi, matokeo yalipotoka nilionekana nimefeli, nimepata sapu. Rafiki zangu wakaniambia niende kunywa pombe. Siku hiyo wakati tunaenda kunywa, tunatakiwa kwenda kunywa pombe, ilikuwa ni Jumamosi asubuhi, tunatakiwa tuende outing. Ulikuwa una ibada ya meza ya Bwana. Nikasema hivi, mtumishi wa Mungu, nikawaambia rafiki zangu siwezi kwenda kwa sababu mimi ni mtoto wa Yesu. Anasema watakanizomea wakanisema, nikalia na Yesu. Anasema wakati nalia na Yesu, inapigwa simu kutoka administration inaniambia hivi, kuanzia sapu yako ya mwaka wa kwanza tulikushika kwa makosa, matokeo hayakuwa ya kwako, matokeo yako ni mengine, na umemaliza chuo with the flying colors.
Yes. Yes. Amen.
Alikuwa anatakiwa kwenda outing na wenzie wakanywe ili wapaki mizigo arudi nyumbani amedisco atoke nje ya nchi. Sasa hivi nimekutana naye airport, amemaliza chuo with the flying colors, amerudi na ushuhuda
Yes. Amen.
publicly. Anaambia, let me speak, let me speak. Let these people hear that you are the man of God.
Yes.
Watu wanashangaa pale airport, what is happening? What is happening? My eyes were full of tears. I was crying like, wow. Kumbe kuna watu maisha yao. Nikajiambia nikasema, nimegundua nimekuwa nikimkosea Mungu sana Kuwawaza akina Anjundi nao watizama hapa kila siku. Sometimes I should just focus on the online people. Ananiambia, I've never attended your church, but you are my pastor, you are my father in the Lord from the online TV. Anasema, my father doesn't know that I'm born again. My mother doesn't know that I'm born again. I know I smell wine, but listen to me, man of God. You are my father in the Lord. Wewe ndo utajua na Mungu wako mnanisaidiaje nimalizie hiki cha mwisho. Anasema nilikuwa navuta bangi nimeacha, nilikuwa navuta shisha nimeacha, hivi vingine namalizia pastor, lakini niko njiani.
Yes.
Anaambia, man of God, you just don't know. You just don't know how many people you are changing their life. Anaambia, if anybody say anything against you, please regard them kama kinyesi, because we are the beneficiary. Anasema, I will speak your goodness everywhere I go. Sometimes, my brothers and sisters, what we need from you is not your money. What we need from you is to tell somebody else, not even how PT, how God changed your life through this ministry. That is what will bring many to Christ. Because you do not know huyu mtu ambaye unampa taarifa alikuwa anatafuta msaada kiasi gani. Yale mnayoyaona pale, ndio maana unaona mimi I'm a great advocate wa huduma ya yule mtumishi wa Mungu, Arise and Shine. Hamjui tu wale watu ambao wanapona pale. You see, hata kama unasema ni uongo, at least wana mahali pa kujiliwaza. You don't know how much people are traveling all over. Sio wapumbavu wale. Watu wana matatizo, wao unawapa point 4. Mimi namwambiaga kila siku nikutana naye, naambia apostle, wewe huduma yako ni ICU. Sisi wengine ni madaktari waangalizi. Sisi ni madaktari tunaofuatilia. Tunaotengeneza balanced diet. Wewe ni ICU. Watu wenye emergency case they have to come to you. Respect anointing when you see it. Wewe huna alichonacho, respect it. Na yeye hana nilichonacho. He respects it. Ananiambia, pastor, nimeona ule mwendo mlioenda wa siku 70, mimi siuwezi pastor. Alafu aliomba ni vijana. Ni nani anaweza kuwaita vijana wakaomba siku 70 hapa Tanzania? How can I fight such a man? How can I fight such a man? I'll be a fool. I'll be a fool. His crowd is not my crowd. The people Mungu aliyowaitia ni sawa sana Paulo na Petro wagombane. Wote ni ufalme mmoja. Petro kawaitiwa Wayahudi, mimi nimeitiwa wa mataifa. Yeye kaitiwa wale watu wenye issue zile. Wewe angalia, kila akimaliza ibada unaona matunguli yamekaa pale, matunguli yamekaa pale. Wewe shukuru Mungu je kukutana na tunguli wewe. Kuna wengine Mungu ametuweka kuwa wahudumu wa viongozi wa nchi. Hao nao wanahitaji eneo lao la ibada kama wewe.
Amen.
Hapa tunatengeneza matajiri, hapa tunatengeneza mamilionea.
Amen.
Alafu tunatengeneza complementary.
Yes.
Complementary in the body of Christ.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ukitolewa kule ki wakishaanza kukaa sawa wanakuja kwa brush fia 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 fia. Ufalme wa Mungu unajengwa namna hiyo.
Yes.
Unaitwa mwili wa Kristo.
Amen.
Moja ya somo ambalo nilimfundisha pastor kwenye meza ya Bwana, sio kama atakumbuka zamani, kama cheche naye atakumbuka. Alikuwa ananieleza juzi Pastor Hans jinsi ambavyo Pastor Julia alikuwa anamshuhudia.
Ah, yes.
You guys are back. Oh, happy to see you. Alikuwa anawaeleza jinsi ambavyo meza ya Bwana mimi nilivyokuwa naichukulia kwa mara ya kwanza as a sign and token.
Yes.
When was that? Mwaka gani ulikuwa?
Ilikuwa 2012.
2012.
2012.
2012 nilikuwa nafanya hii ibada.
Yes.
Wewe ndio unaichukulia poa. What did I teach you back then?
Yes. Baba, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Na mke wake pastor yule nimemuona mahali pale. Yuko yule pale. Ana kamke kazuri. Ngoja ukaone. Ako hapo.
Anaitwa Mama Karisa. Mama nani? Mama Karisa. Karisa. Mtu ya mtu.
Ndio baba, nashukuru kwa nafasi hii.
Asante mama, asante.
Nitoa ushuhuda huu ambao ulikuwa ni
Na mheshimu sana yule dada, nimesoma naye shule, ndio kondoo wangu wa kwanza kumvuna yule kwa Yesu.
yes.
Sekondari.
Yeah.
Lutheran Junior Seminary. Ana bonge la testimony yule naye. Alikuwa na ugonjwa wake mmoja huo wa ngozi.
Kweli kabisa.
Nilimwambia hivi, nikwambia uchukue mchanga eh? Au tulifanyaje? Kioo. Yeah, nilimpa kioo. Kaambia every morning wake up, talk to your face. Saizi kitu soft. Bana, mimi na Yesu nimeanza siku nyingi.
Kweli baba.
We kaa na mimi vizuri utatoboa kimaisha. Sehemu ambayo mimi nina uhakika nitakupeleka, hiyo sehemu ina Yesu, ina hela, ina amani, ina ndoa nzuri, ina watoto wazuri, ina maisha mazuri. Hautakuwa mnyonge wewe.
Amen.
Ugeukie jirani yako, mwambie unaliona li mchungaji langu pale mbele? Unaliona lakini unaliona. Lile baba lina Yesu. Sema lile baba lina Yesu lile. Mwambie jirani yako, mpe ushuhuda, mwambie jirani yako lile baba lina Yesu. Kuna mahali limenichomoa lile baba. Na leo limenipa kodi moja hiyo hatari. Na mwambie imagine me. Leo nimetengenezewa appointment branch na Yesu. Ha, tena Yesu ameniambia.
Yes.
Jamani, Yesu ameniambia tusubiri subiri ifike lunch kidogo.
Amen.
Brunch inaonekana kama chai na namna gani, iwe lunch kabisa.
Amen.
Listen to this testimony.
Ndio baba, nashukuru sana. Ilikuwa sikumbuke exact tarehe, lakini ilikuwa 2012. Baba alikuwa ameandaa, nafikiri baada ya tushafanya ibada ya nafikiri Night of Impact, tushafanya ibada ya Night of Impact. Sasa tumekuja tumekutana kwa ajili ya kukutana na wale ndugu zetu kwa pamoja as a team. Kwa hiyo baba akawa ameandaa akasema tuwe na meza ya Bwana. Sasa wakati ana meza ya Bwana, kila mtu anajua kwamba it's just kama mchezo ya kanisani, lakini baba akawa ametoa ufunuo, yani akasema as kila mtu, akasema kila mtu achukue part of Jesus ambayo anaitaka. Aita, yani kila mtu achukue part of Jesus, sababu huu ni mwili wa Yesu. Then take the part of Jesus that you want ikusaidie kwenye jambo lako. Sasa kuna dada mmoja yeye alikuwa anasema mimi kwenye semester hii inayomaliza nataka nipate first class. So the best part ambayo naitaka mimi the part of Jesus ambayo naitaka, I take his brain. Kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo akachukua, na mimi kwa sababu nilikuwa siku nisikiza kabisa, and I was so much curious. Kwa sababu nilikuwa naangalia haya mambo yanawezekana vipi kwa SUA first class. Na programu yenyewe na nakumbuka ilikuwa ni Environmental Science Management. Sasa kwa ambao wanasoma SUA mnaelewa jinsi hiyo program ilivyo. Kwa hiyo akachukua yule dada akasema I take the brain of Jesus. Tukashiriki pale. Days went, zikaenda zikaenda. Siku moja sasa baada ya matokeo kutoka, baada ya matokeo kutoka tukakutana tena. Yule dada akatoa ushuhuda, akasema jamani, kama nilivyomwomba Yesu kwamba nataka kupata first class, here I am. I have the first class in this semester. So since that day,
Nilikuwa nawaambia hivi, ni nyinyi ndio mnafikiria huu ni mkate. Yesu akisema huu ni mkate, Yesu alisema huu ni mwili wangu. Yesu akisema huu ni mkate. And then I said it. Kama huu ni mwili wa Yesu, this is how God loves me guys. Imagine I knew this 2012. 2012. Alafu nafikiri kweli mimi nitafeli maisha. Laso kabalaya. 2012 nilikuwa nawafundisha hivi. Yesu hakusema huu ni mkate, Yesu alisema huu ni mwili wake. Nikamwambia hivi, kama ni mwili wake, Yesu hakuutoa mkate mzima kwa mtu mmoja, wala hakuutoa mkate mzima kwa kila mtu. Alimega. Maana yake nini? Kila mtu anyang'anye kiungo anachokitaka. Dada yule akasema fine, mimi nataka ubongo wa Yesu. Yesu hawezi kufeli. Akasema I want first class.
Na semester iliyopita alikuwa sio na hapa second, sio alikuwa na nini mnaita ni GPA sio ya 2. Anasema but this the one that coming, I want to get first class. My friend, akasema I'm taking the brain of Jesus. Si Yesu ana kila kitu. Kuna mwingine anaweza kusema I'm taking your eyes. Unajua mimi nimwambia Yesu siku hiyo, I'm taking your mouth, I'm taking your tongue. It has changed my life to date. It was one time, hatukufanya mara nyingi.
Yes.
It was one time, but it has shaped our destiny.
One time.
Leo ni meza ya Bwana ambayo unaweza ukaamua ikashape destiny yako.
Amen.
Ni wewe tu unaamua kuchukulia hili jambo serious au kimasiara masiara. It can shape your whole destiny. Akaumega mkate akawapa. Kama huu ni mwili wake, nani ajuaye haya ni masikio yake? Mtasikia Yesu anavyosikia.
Amen.
Nani ajuaye ni miguu yake? Siwezi kwenda mahali Yesu asikoenda.
Yes.
Nani ajuaye ni mikono yake? Kila alichokigusa kilipata uzima.
Amen.
Nani ajuaye huu ni mdomo wake? Kila atakachoongea kina uzima.
Amen.
Watu hawanisikii kama mtu anayeongea vitu visivyoeleweka. Nikiongea watu wanasema anaongea madini huyu.
Amen.
Nani ajuaye hiki ni kichwa chake? Kila anachokiwaza anawaza kama brainer.
Amen.
Leo, nasema leo, sio tu unakula, leo unakaa naye.
Yes. Yes.
Karibu shiriki. Karibu shiriki. Nitakupa maelekezo. Ukishachukua rudi kwenye kiti chako ukae. Karibu shiriki. Faragan mahali pasiri, niseme nawe ya moyo. Sabra laba ya katala barada. Thank you Jesus. Nimekuja.
Pahali pasi
Ah.
niseme nawe mambo ya moyo, niseme nawe
Kama unachukua leo afya yako, ngozi yako, utumbo mpya, mwili mpya, chochote kile, he can give it to you.
hadharani,
He can give it to you. Ukishashika, kaa kwenye kiti chako, anza kuongea naye.
niseme nawe mambo ya moyo, niseme nawe kwa siri, si hadharani,
Talk to him as a friend uliyemleta kwenye lunch.
maana wanadamu watanisema nimekuja faragha pahali pa siri, niseme nawe mambo ya moyo, niseme nawe kwa siri, si hadharani, maana wanadamu watanisema
Na divai yako, huo ni mwili wa Yesu. And then you wait for the instruction. You sit down, you talk to him. You talk to him. Hayo sio maombi, ni mazungumzo. Imagine you are talking to somebody. Usifanye maombi, useme baba naomba, baba naomba. Yaani moyoni mwako nataka useme ile kama unamwambia mtu nipe basi wala wateja wako. Nipe basi nielezee kwa watu basi. Kuna watu nataka wanijue. Kwenye ile ofisi sina wa kuniongelea, nitaje pale. Ulimtaja Sauli kwa Anania. Yes. Sababu Time there is a place you want him to put you. Imagine umekutana na mkurugenzi wa shirika fulani. Imagine umekutana na mtu ambaye unatakiwa umpe dokumenti yako aipeleke. Imagine kuna ofisi una struggle. Yeye anajua kila mtu kila mahali. Ana watu wengi. Wanafunzi waliwahi ambiwa na wale makuhani wakasema, "Mwalimu, waambie wanafunzi wako wanyamaze." Yesu akasema wasipoimba hao mawe yataimba. Yesu ana hadi mawe. Ana hadi mawe. Ninakuomba usiifanye kuwa sala. Nataka uifanye kuwa maongezi. Don't make it as a prayer. Make it a conversational. It's a lunch. He has invited you to the lunch. Inaitwa meza ya Bwana. Mwingine anaweza akahisi hatuna andiko la hiki tunachokifanya. Wacha nikusomee. Maandiko matakatifu yanasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 na 21. Anasema sivyo lakini vile vitolewavyo sadaka wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushiriki meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Mimi nashiriki meza yako. Hii ni meza ya faida, sio meza ya hasara. Huwezi kushiriki meza ya hasara na meza ya faida hapo hapo. Huwezi kushiriki meza ya Bwana na meza ya mashetani hapo hapo. Huwezi kushiriki meza ya magonjwa na meza ya uzima hapo hapo. Meza lazima iwe moja. Meza lazima iwe moja. Nashiriki meza ya mema, meza ya baraka, meza ya amani, meza ya favor. Mimi sishiriki meza ya magonjwa. Mimi sishiriki meza ya mashetani. Chochote walichokifanya kwenye ndoto ukala chakula nao, mwambie Yesu, leo nashiriki meza yako, ikafanye uharibifu kwenye chochote kingine nilichowahi kushiriki ambacho sio cha kwako. Kuna namna nimekuwa nikiona na struggle ili eneo. Yesu, nitoe hapa, nitoe basi, nipeleke pale, nitaje kwenye hiyo ofisi, nizungumzie kwenye zile benki, wasemeshe basi wale watu, tia msukumo ndani yao, tia mzigo ndani yao, waonyeshe mimi ni mtu pekee waliye naye kufanya naye kazi. Nitaje, nisafishe jina langu huko kwao, niheshimishie jina langu, niheshimishie jina langu. Kuna maeneo mimi naonekana nishaharibu Yesu. Sasa kuna namna siwezi kupenya. Ongea naye kwa namna yako, kama ambavyo ungekutana na kiongozi yoyote wa maana. Na hii ni practice nzuri. Kuna wengine mkutana na viongozi mnaomba tu picha badala ya kuomba vitu vya msingi. Yeah, yes Lord. Yes Lord. Nipe neno la usemi nijue la kusema nikikutana nao. Nifundishe, nifundishe ili wanielewe niongee nini. Niongee nini? Niongee nao nini? Sifanye sala. Zungumza naye tu kirafiki, kama rafiki. Kama rafiki. Hapa wakunisaidia ni wewe, wewe ndio unaweza kunisaidia. Unaweza kunisaidia. Sioni mbinu na namna nyingine ya kuipata hii fedha walioniambia naweza kuipata. Hundreds of millions, 10 of millions are too much for me. Kulingana na akaunti yangu na mifumo yangu, is there too much for me? But you can do all things. You can do all things. Wewe uliyefanya mikate mitano samaki wawili wakala watu 5,000. Kwako hili sio gumu, sio gumu, sio gumu, sio gumu. Hii issue inaonekana ngumu kwako, kwangu tu na kwa wengine, lakini si kwako. Si kwako. Si kwako. Kuna mtu leo anapewa afya yake hapa. Unashiriki meza ya Bwana. Huwezi kushiriki meza ya mashetani. Huwezi kukinywa kikombe cha Bwana ukakinywa kikombe cha mashetani. Kuna vitu wewe huvipendi kuhusu wewe. Mwambie Roho Mtakatifu, tumalizane hapa. Nifutie hili deni, futie. Wewe unajua namna ya kuliondoa. Hii kitu ikiendelea nitapata aibu. Nitapata aibu.
Pata aibu, asije wakaja nyumbani kwangu wakachukua vitu vyangu. Kwenye huu mji nisidhalilike mimi, nisidhalilike. Nisaidie Bwana wangu, nisaidie Bwana wangu. Mbona watu wakikutana na watu wakubwa wanaondoka kwa ujasiri kana kwamba wamekutana na watu wa maana, wanaondoka wakijiamini. Mimi leo Yesu nimekutana na wewe. Kutana na wewe. Jambo moja najua kuna kitu kinatokea hapa. Nimeapply chuo nje ya nchi, sioni namna yoyote, sijasikia jibu, lakini Yesu wewe una watu pale, una watu pale. Nimeapply ile kazi hawajanijibu. Yesu waonyeshe faili langu, wewe unalijua. Barua yangu imeandikwa namba fulani. Jina la kampuni langu ni hili. Yesu, ile tenda na mimi nimeapply, lakini nimesikia walio apply na mimi wengine ni wakubwa, wana vyeo. Yesu, mimi nina wewe tu. Nina wewe tu. Nina wewe tu. Nina wewe tu. My dear, on the camera, just set your camera right. Take your time. Chukua na wewe meza ya Bwana. Just put one position camera, alafu nawe upate moment. Nawe upate moment. Set it well, nawe upate moment yako. I want you two to get some time. I want you two to get some time, my daughter. Yes. Go get some time. Gondo, wewe ushasema na Yesu? Ushaongea naye? Sawa. Au una set tu kamera? Good. Set na wewe upate namna muda wa kuongea na Mungu. Nataka na wewe mambo yako yaende. Just set camera. Every cameraman, get out from the camera. Talk. Mlioko kwenye control room, kila mtu awe na divai yake, awe na mkate wake. Get a moment. Get a moment. Get a moment. Ekasa, umeshashiriki? Yes, come. Get a moment. I want everybody to get a moment. Here, here. Get a moment. Sitaki mwanangu yoyote apitwe na hii moment. Mungu ameniambia itakuwa ni moment ya kubadilisha maisha yao. Ongea naye. This is the lunch with him. Lunch with Jesus. I know you, Jesus, you're so good. Mwelezee unavyomjua, unavyomwamini, ulivyoona kwa watu wengine alivyobadilisha maisha. Mimi nimesikia habari zako fulani, umemsaidia kwenye Biblia, umewasaidia. Kuna watu uliwataja majina yao kwa watu. Kina Yusufu watu walishasahaulika, lakini walikaa na wakuu, waliingia mpaka ikulu. Mungu, mimi nimekataa kuwa mtu mdogo, nimekataa kuwa wa kawaida. Peleke katikati ya watu wa maana. Take your time. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna.
Nuru kama vazi, Yesu wapendeza kama nini, Mungu mtakatifu, pendeza kama nini. Yeah, it is happening. It is happening. Mm. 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 Yeah. Yes, Lord. Mm. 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 Thank you, Jesus. Dada yangu uliye umeshiriki? Njoo chukue, njoo chukue. Tuko mezani sasa. Na leo ilikuwa ni buffet. Chukua alafu kaa na Yesu, ongea naye. Kama hujachukua njoo chukue. Inawezekana wengine kwenye kuongea wamemwaga chakula. Njoo chukue. Sasa haina maana sana uje uchukue viwili. Au umekunywa unakuja kuchukua kingine cha nyongeza kama mimi.
Jesus. Somebody's having a moment with God. Yes. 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 Daudi anasema miungu yao ni sanamu na sanamu zao zina masikio lakini hazisikii. Zina macho lakini hazioni, lakini Mungu wetu una masikio unasikia. Na macho unaona. Talk to him like a person. Wewe ukiwa unaongea na rafiki yako, ongea naye kama unaomba, unafanya maombi. Hey, rafiki yangu, sikia ninachokwambia. Hey, baba. Talk to him lugha kabisa ya rafiki. Vile ambavyo ungewish mtu huyu akutaje sehemu ya heshima. Wameniambia hapa inahitaji milioni 10, mimi sijui hata natoa wapi. Nisaidie Yesu. Nisaidie Yesu. Nisaidie wewe ndio nikaongee nao, najua iko namna tu ya kupita sehemu ambayo si ni ngumu kwa wengine lakini kwako inapita. Kaongee nao wanikubalie. Ongea nao wanikubalie, waniambie nisitumie hela yangu. Waniambie wao watafanya. Niambie wao watafanya. Ongea na mkurugenzi wao, ongea na rais wa kampuni yao, ongea na director wao, wakubali wafanye joint venture na mimi. Mimi sina vingi, na wazo tu, nina idea tu. Najua wale wanaweza wakatoa ile hela, lakini Yesu inabidi mtu aseme nao. Fanya kwa imani vile vile ambavyo angetafutwa mtu. Kama unavyosemaga bana, ningempata mtu wa kunisemea, wa kunitajia kwa rais yule, kwa yule jamaa. Sasa umempata, anaitwa Yesu. Umempata huyo mtu anaitwa Yesu. Njoo mama uchukue meza ya Bwana. Njoo uchukue, kama umefika sasa hivi njoo uchukue meza ya Bwana. Kimbia, tunakaribia kufunga. Buffet inakaribia kufungwa. Hata kule restaurant wanasema kama una chochote cha kuongeza njoo uongeze. Msikilize mchungaji huku mbele, acha kusikiliza wewe kusemesha wewe. Njoo uchukue meza ya Bwana. Tumeshasogea mbele sana, tunakaribia kufunga sasa mamangu. Chukua meza ya Bwana, kaa na Yesu chini, mmalizane. Jamani, buffet inakaribia kufungwa, mimi ndio waiter wako wa leo. Kama bado hujachukua, changamka. Au kama ulishapiga unataka kupiga pepa tu, kama kuna cha kuongeza njoo uongeze. Nilijua tu kaka utapiga pepa tu. Umekuja na pepa tu. Tumishi. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako
Ubavuni mwako
maisha yangu, nifikishe
maisha yangu, nifikishe mbinguni,
mbinguni, uokoe
okoe moyo wangu,
ngome nyingine sina, natege
sina nategemea kwako,
usinitupe,
usinitupe Bwana, nipe neema yako,
nipe nina amani ya mwenye
ninakuamania mwenye kuniwezesha.
Wanitosha
Nakuta
kuta kampashi yote na hata kwako ni wapo uhitaji utani jazi vyako nakuta na
paji yote Yes Lord. Ni wapo nao angu wanyonge
wanyonge wape nguvu poza uguao uongoze vipofu nao angukao wanyonge wape nguvu poza uguao uongoze vipofu.
oza. Asante Yesu kwa kusikiliza haja za mioyo yetu. Neno la Mungu linasema mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu.
Sana.
Eat the food now. It is done.
Amen.
Kamugisha, imeisha. Tumetoboa. Umekutana na bosi mwenyewe. Ha! Tumetoboa.
Amen.
Mwenye mali mwenyewe aliyemweka pale bosi unayetaka kukutana naye ndio tumekutana naye.
Yes. Yes. Amen.
Hivyo vikombe hivyo mpe mtu wa pembeni, mpe mtu wa barabarani, wa hapa na hapa, mpe mtu wa hapa katikati. Vifute hivi wote vije hapa, wa huku vije hivi, wa huku vije hivi. Ape watu wa njia kuu. Mwambie jirani yako, nimekutana na mwenye mali mwenyewe, mwenye ofisi, na kaniambia atawaambia watu wake. Sasa sina maombi mengine ya kukuombea. Nipe kitu kinaitwa ameniona. Umejibiwa hujajibiwa mama? Nauliza, umejibiwa hujajibiwa? Yesu kakutaja kwa yule jamaa, simu zimepigwa hazijapigwa? Nipe kitu kinaitwa ameniona. Weka hapo. Nipe vitu.
Ameniona, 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 ameniona,
Una uhakika? Simu imepigwa haijapigwa? Kaimeli kamejibiwa?
ameniona, ameniona.
Nasikia majibu. Hey!
Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona, ameniona.
Come on everybody, say.
Machozi yangu, masikitiko yangu, ameniona, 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 ameniona,
Wait a minute.
ameniona.
Unaikumbuka story ya Elia alipokuwa anaomba mvua inyeshe? Hakuona mawingu au manyunyu. Alikiona kawingu kama yani kuna kaamani fulani umekasikia. Tumia hako hako. Tumia hako hako. Elia akasema kimbia, mvua kubwa inakuja. Na yaona majibu yamekuja. Naona majibu yamekuja. Weka hiyo furaha yote timilifu. Anasema atayajibu cheche.
Ile. Anasema hivi, kuna kaandiko anasema hivi, niambieni, niombeni, alafu Mungu atawajibu ili furaha yenu iwe timu. Kale kaandiko kanasemaje kale? Kanasemaje kale kaandiko? Yohana 16:24. Cheche, weka maneno. Yohana 16. Nipe pale. Hata sasa amkuomba jambo lolote kwa jina lake. Imagine Yesu anasema hivi, mpaka dakika ile hamkuwa mmeomba neno kwa jina langu.
Yes.
Alafu anasema ombeni nanyi mtapata. Ili
Furaha yenu iwe timilifu.
naomba kuuliza, umeomba au hujaomba?
Nimeomba
Amesema ombeni nami tutawajadili. Amesema ombeni nanyi. Kwa hiyo kwa Yesu ukiomba unafanya nini? Ulichomwambia nini kimefanyika? Nini kimefanyika? Umepata ili iweje?
furaha yangu iwe timilifu.
Ngoja. Ngoja. Nilipokuwa nimekaa hapa kuna jambo nilikuwa namuomba Yesu, kuna kitu nilikuwa nataka kufanya hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hivi, kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Akaniambia acha unafiki. Sifanyi vitu kwa ajili ya utukufu wangu. Nafanya vitu ili furaha yako iwe. Yesu akanisuta. Punguza kujifanya wa kiroho. Mwambie tu Yesu, wewe nifanyie niwe na raha. Mimi nikiwa na raha, ufalme wako una raha. Haleluya! Najua wako watu mliomwambia Baba fanya kwa utukufu wako Baba. Umbea, acha unafiki. Mwambie yako, najua ulimnafikia Yesu. Amekusuta. Yesu amekusuta, alikuona. Hapa anasema anawapa ili furaha yako sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako.
Iwe timilifu. Yes.
Sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako.
Yes.
Atakutaja pale mahali kwa ajili yako.
Amen.
Application yako imejibiwa kwa ajili yako.
Amen.
Nasikia shuhuda.
Amen.
Weka vitu wewe.
Ameniona Yesu.
Weka.
Ameniona Yesu. Ameniona Yesu.
Wako wapi walioonwa?
Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu.
Jose ameniambia Yesu amenipa siri ya mtu hapa. Kuna mtu amemweleza Yesu juu ya mitihani yake ya chuo, akamwambia Yesu, nataka nikimaliza tu nipate kazi. Yesu ananiambia kabla ya graduation yako, kabla hujavaa joho, atakupa kazi mkononi mwako. Sikia haya ni asemayo. Amekutaja mahali, amekutaja mahali. Weka vitu wewe.
Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu.
Let's start it. Ameniona, ameniona.
Ameniona, ameniona. Ameniona, ameniona. Nimelia asubuhi, mchana na jioni, sikujua kwamba Bwana ananisikia. Nikaomba nikafunga,
Onyesha imani yako kwa matendo.
ameniona, ameniona.
Najua umeniona.
Everybody none. Ameniona, ameniona.
Let's do this. Sema tunaimba jina lako, twatukuza jina tuna lako. Talk to him. I want you to talk to him. Sema tunaimba
Hallelujah.
zako jina lako, twatukuza nguvu zako, umeniona. Sema umeniona. Tunaimba zako, twatukuza, twatukuza nguvu za Yesu. Umeniona Yesu wangu, hata mimi Yesu umeniona, umeniona. Mwambie yeye direct, umeniona. Yes, Jesus. Come on. Hallelujah. Akubarikie na akulinde.
Amen.
Akuangazie nuru za uso wake, akufadhili.
Amen.
Akuinulie uso wake, akupe amani.
Amen.
Umeomba ukapate, na furaha yako kuanzia sasa itakuwa timilifu.
Yes. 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 Amen.
No dull moments.
Amen.
No sad moments.
Amen.
He has answered your prayers.
Amen.
The impossibles have been made possible.
Amen.
Peace be unto you.
Amen.
Go and receive your miracle.
Amen.
Go and be amazed.
Yes.
Be surprised.
Yes.
Go and wonder God.
Amen.
The one who does not do the counsel with men.
Yes.
The one who cannot be bribed.
Yes.
The one who can fight battles of his people.
Yes.
That is your God.
Amen.
Watch him making you happy this time.
Amen.
Watch him making you happy this time.
Amen.
Ah, you are blessed.
Amen.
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 In Jesus' mighty name.
Amen.
Taweka sadaka yako. Tenda nyumbani kwa furaha.
Yes.
Kesho tuna ibada zetu mbili.
Yes.
Ibada ya asubuhi ambayo tunaongea kizungu zaidi.
Yes.
Na ibada ya mchana ambayo ni ibada ya mchiriku. Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako karibu ibada zote mbili. Wazungu na wenye mambo ya kizungu, ibada ya asubuhi. Matajiri na wenye mambo ya kitajiri ni ibada ya mchana. Hallelujah. May God bless you and increase you. See you tomorrow. I love you guys.
Amen.
I love you.
Everybody na na. Ameniona Yesu.
Kama umedondosha simu yako, ninaomba uje uitambue hapa kama ni ya kwako, na nitaomba uniambie message ya mwisho kuingia inasemaje. Kama umedondosha simu yako, basi njoo hapa ili uweze kuendelea na mawasiliano yako. Kwaya.
Ameniona, ameniona kulia kwangu, kuomboleza. Ameniona, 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 ameniona huyu Yesu we. Yesu ameniona, ameniona huyu Yesu we. Kweli ameniona, ameniona huyu Yesu we. Say ameniona Yesu, niona Yesu. Everybody now. Ameniona Yesu, ameniona Yesu. Yeah. Say